Tafuta bado.
Wewe ni ule wimbo I'm single.
Ya wa Harmonize eh. Alafu nilitamani kwenye ile nyimbo niwemo.
Ah, I'm single.
Eh. Ningekuwemo ingenoga. Mimi mwanamke anahitaji mbegu nampa tu.
Eh bana.
Eh, anahitaji mbegu zangu nampa tu.
Gharama gani?
Mbele
Unaona kijana yupo kama Mondi hivi ndo anatamba dunia nzima.
tunagawa tu kwa bei rahisi tu.
Bei gani? Tupo na Julius, tumeweza kukutana naye Sabasaba ambapo tuweza kumkuta kwenye maeneo ambayo nafikiri tutazungumzia sana, tutagusia sana. Tuiite ni exclusive kwa sababu huyu ni mtu pekee ambaye tulikuwa tukimtafuta sana. Habari yako kaka?
Salama, mambo vipi?
Bana, safi sana. Tunafurahi kukuona Sabasaba.
Asante, mimi pia nafurahi kuwaona, karibuni sana. Tuko tena ni mwaka mwingine kwa ajili ya maadhimisho ya Sabasaba. Kama kawaida, kama ada yetu kwenye kampuni yetu ya Property International Limited, tumewaletea Watanzania viwanja, wale ambao wanahitaji viwanja wakaribie. Ni ofa ambayo tumewaletea inaendelea Sabasaba.
Okay, kabla tujafika hapo ambapo kuna viwanja, mikopo na vitu kama hivyo, Uber tumekuona pia. Tuweze kukuuliza swali kidogo. Watu wengi wanakuita ni mtu mrefu kuliko wowote Tanzania, lakini wengine wanasema Afrika, wengine wanasema duniani. Ni wapi tukuweke?
Binafsi mimi kwa sababu ambao wanasema duniani, mimi sijaingia kwenye rekodi zozote wala hakuna watafiti waliowahi kuniona na wakanifanyia utafiti. Maana yake tunaongelea inaitwa ile Guinness Record ya huko, mimi sijaingia hapo. Kwa upande wangu nafikiri ni East Africa, maana yake Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi. Nafikiri ni mataifa matano ya Afrika ambayo naweza nikaingia kwenye rekodi.
Okay, mara kadhaa watu wamekuwa wakiumbwa kwa tofauti tofauti. Kuna wafupi, kuna watu wana yale mapungufu tuzungumzia kihomoni na nini. Na wengine huwa wanajisikia vibaya sana, hususan wanapokuwa na tanio kwamba wewe ni mtu mfupi sana, wewe mbilikimo. Wengine wanakuita kwamba wewe ni mrefu jini na nini. Wewe kwako ulivyoanza kujitambua kwamba mimi ni mtu mrefu na hayo matani kwako ilikuja vipi?
Kama ulivyosema awali ni kweli kabisa. Ukiwa mtu wa tofauti na watu wengine, hasa kwa nchi yetu ya Tanzania, watu warefu ni nadra sana kuwaona. Kwa sisi ambao tumebahatika, tumepitia changamoto kubwa sana nyingi. Mimi ni mojawapo ambao nimekutana na hizo changamoto yote ulioyasema, majina yote, sijui jini, sijui nani, majina yote mimi nimeitwa kwa nyakati tofauti tofauti. So katika kipindi ambacho nilikuwa najisikia vibaya sana ni kipindi ambacho nakuwa katika ukuaji wangu, maana nilipitia hali ngumu, hali ngumu sana. Nikianza nikiwa mdogo, watoto wenzangu kunichukulia tofauti, ile kutengwa na jamii. Pia hata nilivyokuwa nakuwa naelekea katika umri wa kubalehe, baadhi ya watu wazima walikuwa kama hivyo unavyosema, minong'ono naisikia maneno tofauti tofauti. Mtu anasema yule sio binadamu, anaweza kuwa ni jini yule. Mwingine anasema shetani, yani kila mtu anasema lake. Binafsi nilikuwa najisikia vibaya, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda kwenda na kuwa na kuwa, nikawa ile hali nayo maneno na nishayazoea. Kwa sasa hivi na dhamani ni tofauti, japo wapo wengine pia wanasema, lakini hainiumizi kama ilivyokuwa mwanzo, kwa sababu nimepitia changamoto nyingi sana ambazo zimenifanya mimi nikomae. So ni maneno tu nayachukulia kama changamoto na niumizi kwa kweli kwa sasa hivi.
Na imekuwa ni desturi ya Kiafrika hususan kama unavyosema kutengwa na kufanya nini. Ni kitu gani au ni tukio gani ambalo unalikumbuka ambalo huwezi kulisahau liliwahi kusababishwa na kwa sababu wewe ni mtu mrefu kuliko wote, ya la kuhuzunisha? Tuanzie hapo, lakini pia utatuambia ni kitu gani ambacho kishawahi kukufurahisha kutokana na hali yako ulionayo.
Nikianza kwa maneno ambayo ishawahi kunifadhaisha na yako mengi, lakini ambayo nayakumbuka na siwezi kuyasahau. Nikianza labda kwa upande wa kawaida wa maisha yangu, kuna siku nilishia kukutana na mama mmoja, nafikiri nilikuwa nakaa maeneo ya Mwenge hapo. Huyo mama aliongea jambo ambalo lilikuwa sio zuri kwangu. Aliniambia, nilisikia akisema kwamba nanukuu, So, yule sio binadamu, ni jini, ni jini. Maana yake nasema mama yake sasa yukoje? Hivi inakuwaje kina wazazi wengine wanazaa majini? Maanake mimi alinitafasiri kama jini, pia akawa amemtusi mama yangu pia nikasikia, iliniumiza sana kiukweli, niliumia, lakini mimi kiukweli huwa sio mwongeaji sana. Nasikiliza, naendelea na mambo mengine, sikutaka kujibishana wala nini. Yote nilimwachia Mungu.
Okay, sorry kidogo hapo, ilikufanya ujutie kuwa hivyo ulivyo?
Hapana, sikujutia hivi nilivyo, lakini niliumia, niliumia moyoni na nafikiri miaka 10 iliyopita. Kwa kipindi hicho nilikuwa nakosa ile na lose ile confidence, hali ya kujiamini kwamba mimi nikoje, yani nikoje, nimekuwaje kuwaje, watu wananiambia hivi. Ila namshukuru Mungu aliendelea kunitia ujasiri na kuendelea kuzoea hizo hali, na kadri siku zinavyozidi kwenda nilikuwa naendelea kugain, napata ile confidence, nakutana na watu tofauti tofauti. Unajua so watu wote watakao kuambia maneno mabaya. Nakutana na watu wengine wananiambia maneno mazuri, wananisifia the way nilivyo, umbo langu. Kwa wale ambao wananiambia maneno mazuri ndio ilikuwa yananifanya mimi napata nguvu, najiamini, naendelea kusonga mbele na maisha yanaendelea. Pia kitu kingine ambacho siwezi kukisahau ni sasa hivi niongelee kwenye upande wa mahusiano. Nakumbuka nikiwa na umri wa miaka 16, 16, 17 hapo, nikiwa nyumbani kwetu Mwanza, niliwahi katika harakati zangu hizi za kutembea, kwa sababu mimi nikitembea, nikipita sehemu naacha mijadala nyuma, maanake lazima watu waniongelee mimi, watu mimi wananiongelea kila siku, yaani ninapopita lazima niache story nyuma.
Unajua kabisa hapa lazima nizungumze.
Kwa kama kawaida yangu katika harakati zangu hivi na hivi, niliwahi kupishana na wadada kama watatu hivi. Katika wale wadada watatu, mdada mmoja nilimsikia akisema kwamba
Punguza mwendo kidogo ili upate nukuu.
ni yule dada nilimsikia alisema maneno ambayo sio mazuri. Binafsi mimi aliniumiza na alinitengenezea kovu fulani ndani ya moyo wangu, ambalo mpaka leo japo hilo kovu lishafutika, ila nimepitia nimekuwa nalo miaka mingi sana. Yule dada alisema hivi na nukuu, akasema mimi wanaume wote waishi duniani, hata waishe, yani waishe, manake waishe duniani, mimi siwezi kuwa na mwanamume kama huyu. Manake alimaanisha mimi nilipishana naye. Sasa mimi siwezi kuwa naye, mwanamume gani mrefu yuko kama jini hivi na hivi. Kwa hiyo yale maneno kiufupi yaliniumiza sana. Pia nikawasikia wenzake wakasema usiseme hivyo, usiseme hivyo, ipo siku na wewe utapata mtoto kama huyu. Ya, kiukweli hayo maneno aliniumiza. Pia hayo maneno pia alipelekea mimi nikachelewa sana kuingia kwenye mahusiano. Yaani aliumiza moyo wangu kiasi kwamba mimi kuna kipindi nilikuwa nawachukia wanawake. Yaani nikimwona mwanamke hivi sifikirii hata kuingia kwenye mahusiano kutokana na yale maneno. Lakini nafikiri ni pia ulikuwa ni umri mdogo, ulikuwa ni umri wa kitoto. Baada ya kukua nilikuwa na akili nyingine mpya kabisa.
Na tukizungumzia kwenye emotion au kitu ambacho kwenye hali ulionayo kimekupa furaha, ushawahi kupata furaha au kuona kwamba najivunia kuwa hivi, kitu kimoja au viwili katika maisha yako toka uanze kujitambua?
Toka naanza kujitambua, kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu. Nafikiri kwenye maisha yangu toka nakuwa, changamoto nilizokutana nazo, pia Mungu alinikutanisha na watu sahihi. Naweza nikasema ni watu sahihi ambao walitambua kipaji changu. Kuna wengine waliona umbo langu kama kipaji, na wengine wakaenda mbali zaidi wakasema kwamba kupitia huyu mtu anaweza kuitangaza nchi yetu kupitia mwonekano wake. Na mshukuru sana Mungu, hiyo ni njia ambazo zilinifanya mimi nikatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Katika vitu ambavyo niliwahi kunufaika navyo, mimi elimu yangu ya sekondari nimesoma bure, sijalipa hata shilingi kupitia hivi nilivyo.
Good job.
Kwa sababu kupitia hivi nilivyo nilikuwa pia nimeshaanza kujihusisha na mambo ya kucheza basketball. So shule niliyosoma ni shule ya gharama, shule ambayo kwa mwaka ada yake ilikuwa ni zaidi ya milioni 3.
Lakini mimi kutokana na muonekano wangu na mpira ambao nilikuwa nacheza ulinifanya nikapata fursa pia ya kwenda kusoma. Ya pia huko nyuma mimi nilipoteza mzazi, baba yangu alifariki nikiwa darasa la saba. Sikuweza kuendelea tena na masomo ya sekondari kwa sababu sisi tumekulia kwenye familia ambayo haina uwezo sana. Maana yake tunamwangalia baba kwa kila kitu. Baba ndo alikuwa kila kitu. Kwa hiyo baba alivyoondoka kidogo, Baba alifariki.
Baba naye alifariki. Pole sana. Kwa hiyo wazazi wote wawili umepoteza.
Hapana, mimi mama yangu yupo.
Mama yupo eh?
Aliyefariki ni baba. Baba wakati anafariki mimi nilikuwa darasa la saba, sijamaliza bado. So alivyofariki ikawa ni changamoto tena kuendelea na masomo, na mimi sikuwahi kufikiria kama nitakuja tena kusoma, ila namshukuru Mungu kupitia 8 alionipa na kipaji ambacho nilikuwa nimeanza kujishughulisha nacho, nikapata nafasi ya mmoja anaitwa Kanalidi Kipingu, ndo alionichukua mimi, ndo mwenye shule yake ilikuwa inaitwa Lord Baden. Nikaenda nikapata elimu. Kwa safari yangu ya maisha ilianzia pale kuendelea.
Na okay, na tukizungumza kwamba umezungumza kwamba umepoteza mzazi baba, pole kwanza kwa hilo, lakini pia kwa mama ambaye yupo sasa hivi duniani ambao unamwangalia kama jicho la kipekee kama mzazi, kupitia jinsi ulivyo, ni kitu gani ambacho anaweza kajivunia kwamba mwanangu kanitoa hapa kanifikisha hapa?
Kwanza nirudi nyuma. Mimi wakati baba yangu anafariki na ninakuja pia kupata hiyo fursa ya kuchukuliwa kuja kusomesha, kwa sababu hapo baada ya baba kufa nilikuwa nimeshakaa miaka zaidi ya 3 sikuendelea na masomo. Maana yake hata ile akili yangu kwamba nitakuja kusoma tena ilikuwa ishaisha. Nilikuwa tunapambana kumsaidia mama yangu katika biashara zake ili kuweza, kwa sababu sisi tumezaliwa watoto 7. Nilikuwa na wadogo zangu ambao pia ni wadogo, walikuwa wanahitaji malezi, matunzo ya wazazi. So familia ilikuwa ni kubwa kwa kweli. Ikabidi mimi nijikite katika kumsaidia mama yangu katika shughuli zake ndogo ndogo alizokuwa anazifanya. Baada ya kupata hiyo fursa ya kuja kusoma Dar es Salaam, nikawa nimeondoka nyumbani, nikawa nimemwacha mama. So huwezi amini, baada ya hapo nilikaa muda mrefu sana sikuonana na mama yangu. Nafikiri ni zaidi ya miaka 8 sikuonana na mama yangu. Kwa hiyo hata mama binafsi pia alijaribu kunitafuta. Tulikuwa tuna mawasiliano. Nafikiri alijua nimepotea. Japo alitambua mahali nilipokuwa nimeenda, ila kutokana na miaka mingi kupita bila kuonana, alijua labda nimepata tatizo au nimepotea. Kumbe mimi nilikuwa shule, nilikuwa nacheza.
Au haupo duniani kabisa.
Na baadhi ya ndugu zangu kama baba wadogo, baba wakubwa walifikiri pia nimefariki kutokana na ule ukimya wa muda mrefu, miaka 8. Na kwa taarifa nilizokuja kuzipata baadaye kwamba walifanya kila juhudi kunitafuta, na kilichosaidia wakaweza kunipata mimi ni vyombo vya habari, kwa sababu nikiwa shule nilikuwa nafanya vizuri. Media mbalimbali zilikuwa zinakuja shule kwa ajili ya kutuhoji wana michezo. Nafikiri wao walinifahamu kupitia vyombo vya habari. So baada ya hapo, baada ya miaka 8 kupita, nikaja kwa mara ya kwanza narudi nyumbani kwenda kuonana na mama. Maana yake nilivyotoka mikononi kwa mama yangu na nilivyorudi ni tofauti. Nilivyotoka nisikuwa na urefu kama huu. Maana yake nilivyorudi niliongezeka. Nilikuwa tayari nishakuwa kijana mkubwa. Kwa haraka haraka hata mama yangu ilikuwa kidogo anisahau. Alikuwa kidogo tu anisahau. So alifurahi sana kuniona. Ya, furahi kuniona. Kipindi hicho nilikuwa chuo. Nilikuwa nimeshaanza kusoma chuo. Kwa hiyo nirudi kwa ajili ya kumsalimia, then baada ya kumsalimia nikaamua tena kurudi Dar es Salaam kuja kujishughulisha na mambo mengine.
Okay, na kingine nafikiri tunaweza tukasema tukurudishe nyuma kwa mtu ambaye yani ni shoti anataka kuelewa kwamba Julius ni nani, wewe unaweza kumwambia?
Kwa mtu anayetaka kunifahamu mimi naweza nikamwambia kwamba Julius ni kijana mmoja mpole, ni mtu wa watu, ni mpole lakini mchangamfu, naongea na kila mtu, ninapenda watu, nafikiri pia watu wengi wananipenda kutokana na lifestyle ambayo naishi. Mimi sio mtu wa kujisikia. Mimi sijisikii, naongea na kila mtu, na mheshimu kila mtu, na mheshimu mkubwa na mdogo. Ya, huyo ndo Julius.
Urefu wako kwa sasa hivi unafikia ngapi?
Mara ya mwisho nimepima mwaka jana nilikuwa na urefu wa futi 7.5.
Futi 7.5. Kwa hiyo vitanda tunavyolalia 6 kwa 6 mzee, unaongezea kidogo.
Ya vilitoshi, ilibidi mimi kila kitu kwangu ni special order. Yaani kuanzia vitanda, kuanzia nguo, viatu, yaani kila kitu kwangu ni special order.
Kiatu unavaa namba ngapi?
Kiatu navaa namba 19
Ambao ni 40 ngapi?
ambayo ni 54.
54.
Ya 54. Na
Bana, huyu ndiye Julius, bana, huyu ndo mtu mrefu kuliko wote East Africa, lakini tumeweza kuzungumza mambo kadha wa kadha. Turudi sasa hapa ulipo Sabasaba. Tunaona vitu vingi sana hapa PBZ Bank, lakini tunaona mkopo wa kiwanja na mambo kadha wa kadha, lakini pia upo kwenye mambo ya Uber na umekuwa na madili mengi sana. Tukianzia hapa kwanza ulipo Sabasaba, nini ambacho kimekuleta hapa?
Sabasaba mimi kwanza ni balozi wa Property International Limited. Ni kampuni ambayo inajihusisha na uuzaji wa viwanja na kukopesha. Ni kampuni kubwa, sio kampuni ndogo, ni kampuni kubwa inayofanya vizuri Dar es Salaam, na kila mwaka hii niko nao, huu ni mwaka wa 5 tuko pamoja tunafanya kazi, na kila mwaka kampuni yetu imekuwa ikishika nafasi ya kwanza kwa ubora wa banda letu na kwa ubora wa huduma zetu. Viwanja, kwa sababu huduma zetu sisi hazina mambo ya ujanja ujanja, hakuna longolongo. Sisi tunauza viwanja, tunakopesha pia. Kama una uwezo wa kununua kiwanja tunakukopesha. Kuna mkopo mpaka wa miaka 3 mpaka wa miaka 5, ni wewe tu wewe unavyotaka. Kwa hiyo nilikuwa naambia watu ambao wako majumbani, Sabasaba ni na kila Sabasaba tunakuwa na ofa. Ofa ambayo tuko nayo Sabasaba, baada ya Sabasaba ile ofa inakuta imeisha. Kwa hiyo naomba Watanzania wadau wale ambao wenye matatizo, ambao wanahitaji maeneo ya kujenga waje kwenye banda letu la Property International Limited tuweze kuwahudumia viwanja. Wanakaribishwa sana sana.
Na sifa za mtu anayekopa, kwa sababu unaweza ukakuta mwenyewe hapa anahitaji viwanja hapa.
Pia
Sifa ni nini? Tunajua kuna wafanyakazi wa serikali, kuna wafanyabiashara, kuna wajasiriamali, kuna wale watu mtu amekaa pale hatambuliki hata na serikali anafanya biashara gani au anafanya shughuli gani. Tueleze hapo kama ambassador nafikiri ambaye
nianze kwa wafanyakazi wa serikali. Wafanyakazi wa serikali wafanyakazi wote wana punguzo lao. Wana punguzo lao la 20%. Wao tumewafanyia hivyo kwa sababu kampuni yetu imedili sana na serikali. Sisi ndo kampuni ya kwanza ambayo serikali pia huwa tunaisaidia, tunaiunga mkono serikali yetu ya Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kuboresha maendeleo ya Watanzania. Mfano tuweza tushatoa maeneo kadhaa kwa ajili ya serikali kutengeneza maviwanda, kutengeneza mashule na kadhalika. So tunapunguza kwa wafanyakazi wa serikali. Kama unajijua ni mfanyakazi wa serikali, uwe ni mwalimu, uwe ni daktari, uwe ni nesi, uwe ni nani, yani uwe tu kwa sekta ya serikali, kuna punguzo la 20%. Pia ni rahisi kwako kukopa kwa sababu kuna, kama nilivyosema awali, kuna mkopo mpaka wa miaka 3 mpaka wa miaka 5. Unachagua wewe unahitaji kiwanja cha gharama ya kiasi gani. Nirudi pia kwa watu wa kawaida. Mtu wa kawaida, sisi hatuna masharti magumu, hakuna masharti yoyote kuhusu kukopa kiwanja. Unakuja ofisini kwetu hapa, tunakujazia fomu, fomu ni shilingi 10,000. Tukishakujazia fomu, ile fomu ni kwa ajili ya kwenda kuonyesha miradi yetu. Miradi yetu sisi iko Kigamboni, iko Bagamoyo, iko Mlandizi. So baada ya kujaza fomu, ukienda kutembelea miradi yetu, ndo pale kwa miradi yetu unaenda kuchagua kiwanja unachokihitaji. Ukichagua kama ni Kigamboni kuna gharama zake, kama ni Bagamoyo kuna gharama zake, kama ni Mlandizi gharama zake zipo. Mfano ukichagua Kigamboni, kama ni kiwanja cha milioni 4, ukishanunua kiwanja cha milioni 4 unatanguliza 20% ya thamani ya kiwanja.
Bana hii.
Hiyo 80% unalipa kidogo kidogo ndani ya miaka 2. Hiyo ni promotion ya hapa
Bana, good, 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 good promo hiyo.
Ya, kwa maana yake kwamba wewe unaweza ukachagua mwenyewe, unakuwa unahakikisha kila mwisho wa mwezi ile 80% unaigawanya kwa gharama ya thamani ya kiwanja. Kama ni milioni 4 unagawanya kwa 80%, kila mwezi unapata kiasi fulani ambacho unakuwa unatuletea sisi. Baada ya miaka 2 unakuwa ushamaliza.
Na ukimaliza tu tunakupatia hati ya kiwanja bure, maanake unakuwa mmiliki wa halali wa kiwanja chako. Kwa hiyo sisi tunatoa hati ni bure na viwanja pia tunakopesha. Kwa hiyo watu wasiogope, waje wachukue viwanja property.
Bana, hiyo binafsi imeni-inspire na kupitia Julius. Bana, mimi nimeamini binafsi. Kupitia Julius nimeweza kuamini kwamba issue hii ni vema kabisa kwa maana
Pia nilikuwa namalizia pia tuko tunashirikiana na hawa PBZ. PBZ ni benki. Hiyo ni benki ambayo inarahisisha wewe ambaye kama hauna pesa unaweza kwenda PBZ ukaingia nao makubaliano ukakopa pesa. Mfano ukakopa shilingi milioni labda 5 au 2, ukaja ukanunua kwetu kiwanja tukakupatia na hati. Kwa hiyo maana yake wewe malipo yako unakuwa unapeleka benki ambayo ni PBZ. Kwa hiyo PBZ tuko nao kwa ajili ya kukurahisishia wewe mteja huduma zetu. Yeah.
Okay, this is good news. Hii ni habari njema. Na kingine ambacho unaweza ukashare nasi pia?
Vitu vingine kwamba tu wadau waendelee kunisapoti. Mimi ni balozi wa property, haimaanishi kwamba nikiwa balozi wa property siwezi kufanya kazi na kampuni yoyote nyingine. Naweza pia kufanya kazi na kampuni nyingine. Kulikuwa na watu wananiambia kwamba baadhi ya kampuni wananiogopa, wanaogopa kufanya kazi kwa sababu wanahisi property niko nao labda Yeah, kwamba wamenipa vigezo vya kutokufanya kazi sehemu nyingine.
Restricted.
Hapana, mimi naweza kufanya kazi na mtu yoyote yule. Property niko nao, nina mkataba nao, tunafanya kazi, lakini nje ya property ninaweza kufanya pia kazi na kampuni nyingine. Wale kampuni pia wanaweza wakanitumia kwenye mambo ya promotion, mambo ya matangazo, tukafanya hata kama ni mikoani, sio Dar es Salaam tu, hata kama ni mikoani, hata kwenye tour. Pia nikachukua nafasi hii kuongelea kwenye Wizara ya Utalii kwa sababu kama unavyoniona ndugu mwandishi, mimi the way nilivyo ni kivutio, ni kivutio tosha.
Kivutio kabisa.
Kwa hiyo nilikuwa na
Ukitembea Kariakoo watu wana macho yanamia kwao.
sana, sio Kariakoo tu, sehemu yote mimi ambayo napita nafuatwa na watu wengi, pia hata wageni, nishakutana na wageni kibao ambao nakuwa na wa inspire wao kuja kutembelea Tanzania yetu, Dar es Salaam yetu, jiji letu la Dar es Salaam. Kwa hiyo nilikuwa naomba pia Wizara ya Utalii pia iniangalie kwenye mambo ya utalii, naweza nikaiwakilisha vizuri wizara yetu ya utalii, kuna kuitangaza vizuri kwenye mambo ya utalii ili tuweze kuiletea faida nchi yetu. Pia hata kama waziri wa utalii ananisikia, mimi naweza nikawa mfano mzuri, mtu mzuri ambaye tunaweza tukafanya kazi pamoja kuisogeza wizara yetu ya utalii na maliasili kwenda mbali. Yeah.
Okay, ni vizuri. Na kingine, tukiwa tunaendelea na exclusive interview yetu, tumeona mara kadhaa ukiwa una inspire watu wengi sana. The way ulivyo na vitu unavyovifanya. Tumekuwa tukiona kwenye mitandao ya kijamii kina Harmonize wanapiga picha na wewe, wasanii wakubwa sana. Namna gani huwa unajisikia unapofanya msanii kama Harmonize mkubwa anaomba picha na wewe, kitu gani huwa unajisikia?
Kwanza najisikia faraja kubwa sana, najiuliza why me, yani ni kwa nini mimi? Nafikiri pia yote kwa yote namwachia Mwenyezi Mungu, ni kalama Mungu alionipa kwamba niko tofauti na watu wengine. Pia mtu anaweza akaniona akavutiwa na mimi kwa haraka sana, nikawa ni maji, sijui nisemeje, yani ni mtu wa kushangaza ambaye mtu yote ukiniona, hata wewe mwenyewe ndugu mwandishi umeniona ndio maana ukatamani kunioje, ukashtuka.
Ikashtuka kidogo. Ikashtuka ikasema lakini hapo inabidi ni
Ya, kwa hiyo hali ipo, nakutana na watu tofauti tofauti mashuhuri, Harmonize nishakutana naye, hata Diamond Platnumz nishakutana naye, wasanii wakubwa wengi tu nishakutana nao, tukashare pamoja.
Labda Mr. Julius nikukatisha kidogo hapo. Wasanii wamekuwa wakifanya miziki yao kwenda international, na wewe tunajua ni mtu ambaye kiukweli kama tumeona kwenye video mfano ya Rose Muhando umeweza kuact vizuri kabisa. Yaani ile video imekwenda kwenye imetrend, imetembea sana. Kila mtu anata mimi nimeitazama ile video nikawa na review pale kwenye maji pale umeshikilia mtungi ule kama Wasanii kwa nini unafikiri hawakutumii na wakati ni watu ambao upo karibu nao?
Wasanii sijajua sababu ni kitu gani. Kwa sababu kila mtu ana
Au Mr. Julius wewe ni wa high level, watu wanakuogopa kwamba bana huyu tukienda bana twende kidogo management yake inaanzia hapa mpaka Mtongani. Au shida nini?
Nafikiri pia hiyo inaweza kuwa ni sababu.
Watoe hofu, watoe hofu bana.
Mimi naweza nikaongea kitu kimoja kwamba nafikiri hapo mwanzo nimeongelea pia kuna baadhi ya kampuni wazi yaniogopa kufanya kazi na mimi. Mimi ukinifuatilia kwa makini, mimi kampuni ambazo nafanya nazo kazi hazizidi hata kampuni tatu. Hazidi ni property, labda ni kwa kampuni fulani ya simu ambayo sasa tushaachana nao mkataba na kampuni moja nyingine. Ni kampuni ndogo ambazo niko nazo, na kampuni nyingi zinaogopa kuja kwangu kwa sababu walikuwa wanahofia labda nina mkataba na kampuni, mfano niko property, wafikie labda property wamenimiliki moja kwa moja. Mimi naweza nikatoa hofu nikamwambia kwamba mimi sijamilikiwa na mtu yoyote. Naweza kufanya kazi na mtu yoyote yule, awe msanii, iwe ni kampuni, iwe ni taasisi, niko free kabisa. Wasiwe na hofu, wanitafuta tuongee.
Na kuna range ile kwamba kwa sababu tumesikia watu maarufu kadhaa wamekuwa wakisema kwamba mimi bana mimi huwezi ukanifanyisha tangazo. Tumesikia hata Diamond alisema kwamba mimi siwezi kufanya tangazo hata unilipe mamilioni ya pesa, siwezi kufanya kazi mimi niweke nitangaze mayai. Hicho hakiwezekani. Umekuwa kwenye hali hiyo, labda kuchagua dili ambalo ni dili ambalo lina maslahi of course, lakini pia ni dili ambalo lipo kisheria kwa mujibu wa sheria za nchi. Na wewe
Mi bro, sijawahi kuchagua kazi. Mimi kazi yoyote ili mradi unanilipa, tumekubaliana, naingiza hela, kazi yoyote ambayo tuenda tukafanya tangazo lolote lile, iwe ni promotion, iwe ni wapi, hata twende mikoani, ili mradi tukubaliane vizuri ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Ukiongelea kwa mfano Diamond, Diamond ni next level. Ni msanii mkubwa mkubwa sana duniani, pia ana uwezo, ana pesa, kwa maana yake yeye anaelewa anachokifanya.
tajiri ni tajiri
Sasa mimi sio Diamond, mimi ni Julius. Mimi naweza kufanya kazi na mtu yoyote yule. Na kuhusu swala la wasanii, sijajua ni kwa nini wanashindwa kunitumia kwenye video zao. Nafikiri ni mipango yao, na hiyo yote huwa ni nafikiri ni madirector wao, kwa sababu msanii anapotengeneza ngoma, yule director anayemtengenezea ngoma ndo anayemwambia msanii kwamba anahitaji wadada wawili au anahitaji mtu fulani au mtu fulani. Nafikiri labda madirector hawajaniona, nafikiri hawajaniona pia kwa jicho lingine. Nafikiri pia wakipata nafasi ya kuniona watakuwa wananitumia sana. Kwa hiyo mimi ninawaambia tu wasanii na madirector ambao wanahitaji tufanye kazi, waje tufanye kazi. Mi gharama zangu sio kubwa sana, tunafanya kazi
ni nzuri, lakini sio kubwa.
ya ni nzuri, ila sio kubwa.
Bana, tukizungumza kwenye swala la management hao wenye talenti zao, tumekuwa tumeona ni shida sana, hususan kwanza kwenye mikataba. Tukiangalia Harmonize alipotokea imekuwa ni migogoro, ameweza kulipa mapesa kibao ili kuweza kujitegemea na yeye kunufaika na kile alichonacho, lakini pia Harmonize tumeona naye mkataba umewekwa wazi na vijana wake wale kwamba sisi tumewekewa mkataba, tukitaka kuvunja mkataba tunalipa bilioni 1, yani milioni 1,000, lakini yeye akivunja mkataba atulipe sisi milioni 10. Kwako wewe management yako tunajua ni siri, lakini unahisi upo sehemu sahihi?
Siwezi nikasema kwamba niko sehemu sahihi au siko sehemu sahihi, kwa sababu hayo unayoyasema mambo ya management mi nishapitia hapo mwaka jana, mwaka juzi nilikuwa na management yangu, lakini mwisho wa siku kwenye management kuna matatizo mengi. Kuna watu wengi maarufu, wasanii wengi hawapendi kuwa na management kwa sababu zile management zinapenda kunufaika kwa ukubwa zaidi kuliko msanii au kuliko mteja wao ambao wanakuwa naye. Maana yake pasenti zao zinakuwa ni kubwa sana. Au kuna wakati mfano mimi naweza kuwa na management yangu, kwa sababu management ndio inayomtafutia ndio inayonitafutia mimi masoko.
Madili na nini,
Natafutia bana Julius, kuna kampuni fulani wanataka ufanye nao kazi. Wao management yangu inaletea, wametoa kiasi fulani cha fedha, kwa hiyo unatakiwa ukafanye kazi. Mimi naenda kufanya kazi, tuseme mfano wamekubaliana, mimi wananiambia kwamba kuna milioni 5. Unakuta Hao management wao wameenda kuongea na ile kampuni, wamechukua hata milioni 20, 30, 50.
Milioni 50.
Kwa hiyo maana yake wao wanakuwa wananufaika pakubwa zaidi kuliko msanii mwenyewe. Hata mimi pia ilishawahi kunitokea, nilishawahi kuaga na manager ambaye alikuwa ananisimamia katika kazi zangu kwa mikataba, lakini mwisho wa siku nilikuwa naona ananiumiza mimi, alikuwa ananufaika zaidi yeye kuliko mimi. Nikaamua niachane naye, niwe peke yangu, ni bora niwe peke yangu kuliko kupata manager. Lakini pia kuwa na manager na kutokuwa na manager kulikuwa pia na changamoto kubwa sana, kwa sababu mimi nikiwa na manager, nikiwa management, ni rahisi wao kunitafutia mimi kazi. Nisipokuwa na management, maanake mimi nitapata shida kutafuta hizo kazi, kwa sababu kazi ya management ya kwanza ni kumtafutia mteja wake kazi, kumbrand kama ni msanii, kumtengeneza ile value yake iweze kuwa kubwa zaidi. Changamoto inakuwa hivyo, lakini yote kwa yote mimi niliamua kuwa peke yangu kwa sababu ni bora niwe peke yangu nipate kama ni 5,000 ni 5,000, kama ni 10,000 ni 10,000, ni ya kwangu, kuliko kufanya kazi ambayo mimi natumia nguvu kubwa, napata milioni labda 5 alafu mimi napewa 500,000, ambao maana yake management yangu inakuwa inanufaika kuliko mimi. Mimi kwa mfano sasa hivi nilikuwa na management, sasa hivi siko nao, niko peke yangu, maana yake nafanya kazi peke yangu. Maana kama ni taasisi au kampuni ikinitafuta au msanii, naongea naye moja kwa moja mimi. Na sio kwamba sihitaji kuwa na management, na nahitaji kuwa na management nzuri ambayo itatambua pia thamani yangu, itatambua umuhimu wangu. Pia watakuwa wanajua kazi yao ambao wanatakiwa wasimame, kwamba wanatakiwa wasimame moja mbili tatu, itakuwa tumsimamie Julius kwa moja mbili tatu, tuingie makubaliano ambayo yatakuwa ni mazuri na rafiki kwenye maisha yangu. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi tunatafuta maisha, wengine tuna familia tunategemea, wengine tumetoka kwenye familia za hali ya chini. Kwa hiyo yule anavyonidhulumu mimi, anavyoninyonya mimi, anachukua kikubwa kuliko mimi, anakuwa ananiumiza mimi na watu ambao wananitazama nyuma yangu.
Unahisi ni kitu gani? Kwa sababu vyote huwa vina umuhimu wake, management na kuwa na management. Mtu ambaye hayupo kwenye management anawishi awe na management, lakini mtu ambaye alishakuwa na management huwa hatamani kuwa na management. Tumeweza kuona watu wengi sana wakizungumza hivyo kwamba mimi management sitaki, kama unavyosema nimepata 500 ni ya kwangu. Lakini pia kuna yule mtu ambaye anajitafuta bana, anatamani I want to be like Julius, eh? Ni nani anaweza kunishika mkono? Yule anayekuchukua sasa anakushika mkono, anakuambia bana, twende, utakuwa star. Lakini unakuwa star jina, mtu anakuona unapendeza, unaweza ukaendesha hata gari nzuri, lakini hamna kitu. Nini unahisi pengine taasisi zinazosimamia sheria, labda hata wale ambao wana mameneja wenyewe, ni kitu gani kifanyike hapa kati ili kuweka mambo sawa?
Mi nafikiri kwamba kwanza msanii ili uwe mkubwa, mtu yoyote tu maarufu, uwe ni msanii, uwe ni mwigizaji, ili uwe mkubwa ni lazima uwe na management. Management ndio inaweza katengeneza thamani yako wewe kama msanii, maana itakubrand, itakupa kila kitu, itakutafutia madeals. Ila sasa watakiwa upate management ambayo ni rafiki kwako, maanake mnaweza mkashare kazi kwa pamoja hivi na hivi. Nikutolee mfano Wasafi. Wasafi ile ni ina manage wasanii, ina wasanii wengi na wasimamia kina Mbosso. Wasafi inafanya vizuri kwa sababu wale wasanii wananufaika pia kupitia Wasafi, hawanyonywi. Umeona? Sasa msanii ambaye anachipukia, kuwa na management ni bora zaidi, lakini upate ile management ambayo ni nzuri, itatambua thamani yako na mchango wako. Vile vile na management pia zilitakiwa ziangalie kwamba unapoamua kufanya kazi na msanii fulani, nenda moja kwa moja ulenge kumsaidia yule msanii. Yaani usiende pale kwa maslahi yako binafsi, maanake wengi mameneja wengi wanatanguliza maslahi yao mbele. Anaangalia huyu msanii nikimpeleka kwenda kwenye show zikiingia milioni labda 20 au milioni 10, nitampa msanii milioni 2 au msanii nitampa milioni 1. Unakuta msanii mwingine hajawahi kushika hata milioni, hata milioni 2 hajawahi kushika. Kwa hiyo akishika ile pesa anaona ni hela nyingi sana, anakuta analizika, ila hajui nyuma ya pazia mambo yanayoendelea. Kwa Kwa hiyo ni kwamba mimi ningesema kwamba sisi wasanii na management tunaishi kwa kutegemeana.
Wewe
Msanii anaitegemea management iweze kumbrandi vizuri, iweze kumtoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine. Na hiyo management pia inamtegemea msanii huyo huyo kwamba wakimtengeneza kwa namna fulani baadaye atawaletea manufaa. Kwa hiyo tuishi kwa kutegemeana, tusinyonyane. Yeah.
Na ni management gani ambazo unajua zinafanya poa sana hapa mjini Dar es Salaam au Tanzania kiujumla, ambapo pengine unatamani kwamba bana, mimi mwanangu ningekuwa sehemu fulani ningepiga hatua kishenzi yani?
Mimi nafuatilia kwa mfano Wasafi. Wasafi wako vizuri sana japo nadili na mambo ya music, lakini mimi nafurahi tu lifestyle yao wanavyoishi. Ni sehemu ambayo msanii akiingia hawezi kujuta, maana yake nyota yake inaenda kung'aa na anaweza kupata mafanikio. Kuna Wasafi, alafu kuna King Music pia inasaidia watu, na kuna hii management ambayo yuko nani huyu, yuko Aslay. Aslay inaitwa Rockstar ya nafikiri kitu kama Rockstar ya yuko Rockstar. Ni management ambazo ni kubwa nzuri, ambazo kila msanii anatamani awepo, lakini all in all kuna unajua kuna management alafu kuna pia kuna mameneja anamtoa msanii sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo wapo, ndio maana hata sasa hivi unakuta pia mameneja wamekuwa ni wachache sana mjini. Meneja kutoka kwenda kumsimamia msanii pia anaona kama atapoteza gharama zake.
Anajua mwisho wa siku atanikimbia.
Anajua mwisho wa siku unaweza nikamtengenezea, mwisho wa siku akaitadharau watu wakamlaghai aka nini. Kwa hivyo mwisho tunaishi kwa kutegemeana, lakini yote kwa yote tushirikiane, tufanye kazi, tupeane support. Kama unaona mimi wewe unaweza kunisimamia, mimi unaweza kunisaidia, tusaidiane. Sababu mwisho wa siku wote tuwasaidiana.
Bana, kwenye video ya Rose Muhando ulichukua kama ngapi pale?
Ni hela ndefu. Siwezi kutaja, lakini ni hela nzuri, sio hela mbaya. Japo video imetembea sana, yani mimi nimefanya ile video nilivyokuwa nategemea mwanzo na sasa hivi Secret Agenda inavyotembea imetembea
Sana. Sasa hivi ina views zaidi ya milioni 10.
ya zaidi ya milioni 10. Sasa milioni 10 ni nyingi sana.
Ni pesa nyingi sana.
Pale Rose tu kwenye YouTube wanaingiza hela nyingi, bado kwenye show ya nafikiri Mungu tu alipanga ni wakati ulifika niweze kufanya kazi na Rose, na yeye ana makusudi yake na tulielewana.
Kwenye video. Na wewe imekupush lakini.
So siwezi kusema kwa namna moja au nyingine, mimi niongelee tu kazi niliyofanya ni nzuri, lakini kusema kama nimepata mafanikio kupitia ile video, simu nimepigiwa simu zinaita, lakini toka nimefanya Secret Agenda sijafanya kazi nyingine na msanii yoyote, kwa sababu Rose ana mashabiki wengi kutoka Kenya. Kenya wanamkubali, na mimi simu ambazo nimepigiwa nyingi za kazi ni kutoka Kenya. Kuna baadhi ya wasanii wamenipigia simu Kenya zaidi ya watano, wanahitaji tufanye kazi, lakini ndo kama wamenipa taarifa, ila hatujafanya kitu chochote.
Wamepata shauku.
Wamepata shauku ya kufanya kazi na mimi. Pia ningependa kuambia hata wasanii wa ndani ambao wanahitaji tufanye kazi, mimi niko tayari kufanya kazi na mtu yoyote, na msanii yoyote tunafanya kazi.
Usizungumzie jambo lingine muhimu sana. Tunajua kwamba watu maarufu wenye majina yao town hapa wamekuwa mara nyingi wanazikimbia ndoa. Kwanza kwako wewe iko vipi?
So kwanza ni kucrash hapo, sio kwamba watu wanakimbia ndoa. Unajua kwa sasa hivi kwa nchi yetu maisha sasa hivi yalikuwa ni magumu. Vijana sio kwamba tuwakimbia ndoa, ila unakuta malengo bado hayajatimia. Unakuta kijana unajitafuta na kuoa si mchezo, na wanawake wa siku hizi unawaona. Wanawake asilimia kubwa wanawake wanapenda mwanamume mwenye pesa. Kwa hiyo wao pesa ni mbele, ukiwa na uwezo unakuwa unaheshimika. Maanake ukiwa na pesa unaheshimika. Ukiwa huna kitu ndio hivyo, utakuwa na mtu utaishi naye, lakini siku mbili tatu atakudharau, ndoa itavunjika. Kwa hiyo sisi bado tunajitafuta. Mimi ni mmoja wa watu ambao bado hawajaoa mpaka sasa hivi.
Mzee, unataka kuniambia hata bebe baby hamna?
Ndoa na mimi vitu viwili tofauti, bado najitafuta. Mimi niko kwenye kujichanga, kujitafuta niweze kutimiza malengo yangu.
Sawa, kuna kujichanga lakini kuna ile bana Kampa, yani kwamba yupo mchumba na nini?
Hizo process zipo, itafikia wakati wake kwamba nikiona muda fulani umefika nitaanza kufanya hizo taratibu, lakini sasa hivi najitafuta bado.
Wewe ni ule wimbo I'm single.
Ya wa Harmonize eh. Alafu nilitamani kwenye ile nyimbo niwemo.
Ah, I'm single.
Eh, ningekuwemo ingenoga zaidi.
Au sio?
Ya.
Bana, nini ambacho kinafanya uwe single mzee baba? Kwa sababu tunaona jina unalo au mabebi wanakuogopa?
Alafu mimi kitu ambacho juu wanawake wananipenda sana, mpaka kuna wakati mwingine nafikiria sijui nianze kugawa mbegu kwa sababu kuna
Baba, umenikumbusha kitu kimoja. Tunaona sasa hivi kuna hii issue ya kupandikiza mbegu kwamba hata nafikiri mtu gani maarufu aliwahi kuuza mbegu zake zikakaa maabara, kwamba mtu anaitaka bana, kama anataka Cristiano Ronaldo bana, unaenda pale bana, wanakubandikiza. Unaweza kufanya hicho kitu?
Sasa mimi naweza nikafanya, lakini sio kwenda kupandikiza, maanake si mbegu zangu zinatolewa zinaenda kuwekwa maabara. Maanake mimi mtu anahitaji mbegu yeah.
Sio. Bana, ni kitu gani ambacho pengine tumezungumza mambo mengi kiasi chake, ni kitu gani ambacho pengine unaweza ukashare na wadau wa Mashwishwi TV kupitia exclusive hii?
Mi naambia tu wadau na mashabiki wote nawapenda, wazidi kunisapoti, wazidi kunitia nguvu. Ukiachana na hiyo, pia mimi niko kwenye sanaa na nafanya sanaa, niko kwenye tamthilia ya Uba. Nafikiri watu wengi sasa hivi wanafuatilia Uba, nakutana na comment nyingi sana ya hata juzi tu imetoka kurushwa ambao sini ambazo nimetoka kushuti na JB inafanya vizuri pia. Pia ukiachana na Uba, niko kwenye mambo pia kuigiza movie za action, wazidi kutusapoti. Niko
Alafu mwanangu, hebu tuzungumze kidogo kwenye action pale, naona unapiga mkono sana. Hiyo ndo mambo ya kompyuta au mguu upo kweli?
Ile sio computer, ile ni live, ile ni live. Maybe kwanza na movie za action, mambo ya kufanya action mimi nimeanza kuyapenda toka nikiwa mdogo, sababu mimi ni mtu ambaye nilikuwa nafuatia fuatia sana movie. Pia mimi ni mtu wa mazoezi, mazoezi nimefanya sana ya kung fu, taekwondo nimefanya, ila sijawahi kusila mkanda wa taekwondo wala nini, lakini ni mtu ambaye nilikuwa napenda sana kucheza humo ndani. Ndio maana hata sasa hivi nimepata nafasi ya kufanya movie action, napenda kile kitu nachokifanya. Mle ulimuona tunaigiza, ule ni uhalisia, kwa sababu tunavyoingia location kushuti, kuna wakati, kuna kipindi kweli tuna
Yule jamaa unampiga mimbata kweli yule, mvomaliza haja kuzingua vipi, wewe unapiga sana.
Unajua mnapokuwa mnashuti hasa movie za action, kuna wakati inabidi mtu upigwe kweli.
Kweli.
Ya, kuna baadhi ya scene unapigwa, hata mimi kuna baadhi ya scene ambazo ni lazima nipigwe, nilikuwa napigwa kweli mtu
Kama ule ubao umepigwa mzee kwenye mkono bana.
unatoka umechubuka nini. Kwa hiyo ni action ambazo ziko ni za kweli kabisa.
Bana, sisi tukushukuru.
Asante pia nashukuru sana. Pia ningependa kuambia wadau, mashabiki ambao wanafuatilia mimi natumia kwenye Instagram natumia The Giant Julius, waende wakanifollow Instagram The Giant Julius. Pia YouTube yangu waende wakasubscribe. YouTube yangu bado ni ndogo sana, nilikuwa nawaomba wanisaidie, wanisupport, waendelee kusubscribe na The Giant Julius hilo hilo.
Jina gani?
Yeah, The Giant Julius YouTube na Instagram.
Bana, asante sana.
Nashukuru.
Bana, tunaweza tukasimama uweze kumtazama Mr. Julius. Unaweza kaona mimi nina futi 5. Yaani mimi kitanda changu cha 6 kwa 6 mguu unabaki kidogo, lakini the way you can see here, this is Julius, the Giant Julius, and this is how we do. Unaweza ukamfollow pale Instagram anaitwa Julius, lakini pia kupitia Mashwishwi TV unaweza ukatazama hii exclusive interview, lakini pia Instagram tunapatikana mashwishwi_tz. Unakuwa umetisha sana ukitufollow, lakini pia mwamba huyu hapa anapatikana Instagram, TikTok hamna.
TikTok natumia kama Mtu Mrefu Tanzania. Instagram The Giant Julius. YouTube.
Unaona bana, huyu ndo mtu mrefu kuliko wote Tanzania. Bana, mimi nikijipima hapa bana, bana hatari sana. Bana, tunakushukuru sana.
Asante sana bro.
Asante sana. Bana, asante kwa kuitazama Mashwishwi TV. Subscribe hapo chini, lakini pia tunakuletea exclusive nyingi sana ambazo utazipata hapa Mashwishwi TV. This is how we do. Naitwa Bilal, lakini Edgar kwenye kamera.
Anapata mtoto kwa sababu mimi sijawa tayari labda kuitwa baba kutokana na vitu ambavyo navifanya, lakini kuna mtu mwingine akuta anahitaji labda mbegu, anahitaji mbegu ya mwanamume mrefu. Mimi mwanamke anahitaji mbegu nampa tu.
Bana,
Anahitaji mbegu zangu nampa tu.
Gharama gani?
Tunakubaliana, hatuwezi kushindwana.
Sasa mtoto akizaliwa husogei au?
Sasa mtoto akizaliwa na mambo mengi, sio kuta ni makubaliano, kwa sababu kuna wale wanawake ambao wanatafuta watoto. Mwanamke mwingine anatafuta mtoto mrefu au mwingine hana mtoto kabisa, hajawahi kupata mimba, anatafuta nafasi ya kupata mimba. Kwa hiyo kuna mwanamke mwingine hataki kuolewa, hataki kuwa na baba, maanake anataka mbegu. Ndio maana kuna wale ambao wanapandikizwa mbegu, wale watoto ambao wanapandikizwa wanazaliwa na wahitaji baba yao ni nani, utaka kuna baba. Kwa hiyo pia wanawake wa hivyo wapo.
Shai kutokea movie moja hivi niliwahi kuitazama. Mwanaume anapandikiza mbegu, mwanamke anatafuta mwanaume fulani hivi amzalishe. Sawa? Halafu baadaye mtoto anakuwa. Baba anaona roho inamuuma, mpunga kashavuta. Hii haiwezi kutokea mzee, na ikitokea unafikiri itakuwa?
Baba itajulikana mbele mbele,
Unaona kijana yupo kama Mondi hivi ndo anatamba dunia zima, tajiri.
Ya, itajulikana mbele ya safari, itajulikana mbele ya safari.
Naenda kurusha mkono mzee.
Mi mbegu nagawa tu kwa bei rahisi tu.
Bei gani? Hebu mwambie wadada wa mjini hapa. Na hapa mimi nitawekea namba ya simu. Yaani kwenye hii clip nawekea namba ya simu bana. Julius the Giant anagawa mbegu.
Mdada mama akiwa anataka, kama anataka mbegu zangu milioni 2 nampa mbegu zangu.
Milioni 2. E bana, wadada wazuri wa Tanzania mnaotaka mbegu za Julius, mtu mrefu kuliko wote, ni milioni 2 tu anakupa mbegu. Sasa sijui unampatia kwa staili gani? Una kifungashio gani?
Na mimi kwanza mbegu zangu ni original. Yaani mbegu zangu ni original, zimejaa, ni nzito. Maana yake akitoka mtoto anatoka mtoto mwenye afya zake. Hiyo kuhusu kwamba nitamfungashia wapi, yeye akishahitaji mbegu anitafute. Akinitafuta, kisha nitafuta mbegu mimi nitampatia.
Au sio?
Yeah.
Na bana, nafikiri tunakushukuru sana.
Asante sana pia nawashukuru, karibuni sana, tuko tuendelea na Sabasaba yetu. Karibu sana.
Asante sana. Poa. Hii imeisha hii.